Nyongeza.
Labda mimi niseme hivi, wananchi wetu wa kitongoji cha Kilimahewa, ziko sheria ambazo mchawi akishathibitisha kwamba kuna ushahidi wazi kwamba kuna mambo anayofanya ambaye yanafanana na ushirikina, akashtakiwa na akafungwa. Mimi mtendaji wenu nayeongea hapa nilishawahi kumpeleka mchawi gerezani, na kesi hii nimezungumza naye katika mahakama ya hapa Ludewa mjini. Kwa hiyo ukifanya vitendo vikathibitika kwamba vinaashiria hivi ni uchawi, mchawi usijitetee, utafungwa gerezani, utakwenda na miraba ya mahindi utalima. Tunachokutafutia wewe ni kidhibiti tu kwamba je, vitendo vyako vinaashiria kwamba wewe ni mchawi? Kwa hiyo wananchi, alivyoongea mheshimiwa diwani, naona kama kuna baadhi ya watu wanakuwa na hofu. Sisi ni viongozi, mkiona tumesimama mbele yenu tunaongea jambo, mjue tumeshalifanyia utafiti, tumejua ni nini kilikuweko na ni nini kiko wapi. Kwa hivi vikao vitatu tulishirikisha watu mbalimbali, wazee mbalimbali ambao walikuwa wanatuhumiwa. Tumekaa na kila mzee peke yake, pamoja na huyo dereva ambaye alienda huko. Tumefanya vikao kwa uhakika, na sisi katika kata ya Ludewa vitu vyetu maneno kidogo, matendo zaidi. Kwa hiyo anachosema mheshimiwa kwamba kuweni na amani, mimi pia nasema kuweni na amani, kwa sababu tumeshafanya kazi hiyo Nyamapinda. Ni kweli kama alivyosema mheshimiwa, kuna baadhi ya watu walikuwa wanapotea, mara waokote mifupa, watoto wanaenda kutafuta makusu, mara wamedondoka wamekufa. Tulienda pale, lakini amani iliyoko pale ni amani kubwa na tele, na hata mkienda watawaambia kwamba kwa kweli tuna amani. Kuna watu wameondoka pale, wako machakani huko. Na hapa kama yuko mzee, yuko kijana, yuko mchawi, siku zake ni chache, tuna uwezo wa kumuondoa, kwa sababu Mheshimiwa DC ana uwezo wa kuidhinisha mchawi aondoke, ambaye anachukiwa na wanajamii, akakae na nyani, akakae na tumbili, akakae na nyati, kwa sababu hana sifa ya kukaa kwenye jamii, hakubaliki na jamii. Kwa hiyo nimewapa mfano hai kwamba mwenyewe nimesimama pale na mheshimiwa hakimu ni shahidi wa mambo hayo, na nimetoa ushahidi. Tena alikuwa anaugua kijana mmoja hapo ng'ambo hapo, alikuwa kama ana wazimu hivi, nadhani majirani mnajua hapo, lakini yule mtu mpaka leo haonekani. Mnajua yuko wapi? Serikali ina macho mengi, tukikubaini ni lazima uache wananchi wawe na raha, wawe na amani, walime kwa amani, wasomeshe kwa amani, waishi ndoa zao kwa amani. Wewe ni nani? Tulishapokea malalamiko pale, tukaenda ofisini, wiki nzima tulikuwa na vikao na tulifanya kikao na kila mtu mmoja mmoja, lakini baadaye kwa kutambua umuhimu wa jeshi la polisi, sisi ni wakongwe katika kazi, tumefanya kazi nyingi mahali pengi. Umuhimu wa jeshi la polisi ulitufanya sisi tufike kule tukaeleze mambo yote ambayo tuliyabaini kulingana na vile vikao na changamoto ambayo imetokea hapa, mambo ya muhuri. Kwa hiyo kila mtu tuna maelezo yake na tuna sahihi zake, na mwisho uamuzi ulikuwa ni nini.
Na ndio maana mheshimiwa amesema kwamba pamekuwa salama, na tulioongea nao watawathibitisheni hapa kwamba pamekuwa salama, na tumesema kwamba kisitokee kitu chochote, na tumethibitisha kwamba hakitatokea. Vijana kuweni huru, chapeni kazi, huku serikali inaendelea kushughulika na hao watu wabovu. Sisi tunawaita ni wajinga, uchawi ni ujinga. Tunashughulika na hao watu wachache wajinga ambao bado wanafikiri mbinu za kuweza kuangamiza watu ni mbinu sahihi kuliko kutafuta pesa zisaidie kusomesha watoto, wajukuu na watu wengine. Tumesikitishwa sana. Hatuhitaji tena kuanzia leo vitu vya kutoka Nindi, sijui Ntumbati, sijui vinatoka Ruana, sijui vinatoka Liagule, sijui vinatoka Ibumi vifike hapa. Tutawafunga kwa sababu tumeshafunga. Na mtendaji hafi kwa mchawi. Umesikia eh? Mtendaji hafi kwa nani? Kwa nini hafi? Ila tunang'oa wachawi. Kama mtu haamini kwamba mtendaji hafi kwa mchawi, basi mimi nahakikisha kwamba, basi mimi naomba kwamba waacheni hawa vijana. Mimi naomba kwamba wachawi waacheni hawa vijana wafanye maendeleo, njoni kwangu. Sio jambo jema kuhatarisha amani, kuwatenga watu katika makundi na kuwafanya muda mwingi kutofikiri shughuli za kimaendeleo, badala yake washughulikie mambo ya giza ambayo ni ya kijinga, hayana maana. Na mchawi mahali popote asikie hili. Sijui niwaite Kilimahewa we. Basi cha msingi mimi niseme kwamba mtuamini viongozi wenu, tuko hapa kwa ajili yenu. Tunatakiwa tupunguze changamoto zenu wananchi, badala ya kumsumbua mheshimiwa mkuu wa wilaya, badala ya kumsumbua mkuu wa mkoa, badala ya kumsumbua mheshimiwa rais. Anapokuja kute mabango mengi yameandikwa uchawi, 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 ushirikina, maanake atasema kwamba Ludewa sina OCD, Ludewa sina mkuu wa wilaya, Ludewa sina diwani, Ludewa sina mtendaji wa kata, Ludewa sina mwenyekiti wa kijiji, Ludewa sina mtendaji wa kijiji. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia, na sijui niseme au nisiseme. OCD wetu pale, mimi nimefanya kazi sasa hivi huu mwaka wa 25 niko kwenye kazi za serikali, lakini mimi niseme ukweli, yule sio mtu wa kisiasa, yeye ni dora. Tuwe tunamwambia anafaa, ataendelea kuwepo. Tuwe tunamwambia hafai, ataendelea kuwepo. Lakini mimi nazungumza kwa dhati kutoka rohoni. Ni OCD wa kwanza ambaye hana zengwe, hana zengwe. Na nyi wenyewe kama wananchi mtakuwa mnajua anachukia dhuluma, anachukia vitendo ambavyo ni vya kiuvunjifu wa amani, na kwa taarifa yako hana rushwa yule, ananyoka hivi rura mwanzo mwisho. Mimi nasema ukweli, kama mimi nina madhaifu, mwenzangu ana mazuri, wacha nimpe maua yake. Ndio maana nimesema kwamba yeye hachaguliwi tu, tumemwambia anafaa atakuwepo, hafai atakuwepo. Lakini ni OCD ambaye kimsingi hata nyinyi wenyewe wananchi mnaona Hana zengwe. Kama anakuambia hili jambo ni gumu, ni gumu; kama ni jepesi, ni jepesi. Mimi nampenda, nyi wenzangu na ndio maana tulipompelekea hoja kwamba kule Kilimahewa kuna wazee wanasema wametokea sijui Ukisi, wamebeba mihuri. Sasa tumezungumza nao kwa kina, tumefanya hatua kwa hatua mpaka hivi. Kwa kweli alitusikia bila kusita kwamba viongozi wangu nitaandamana na nyie kwenda kushiriki ule mkutano kwa lengo la kuwafanya wananchi wawe na amani, wale bata mwanzo mwisho. Sasa mimi mzee sizai, mtoto wangu wa mwisho ameshamaliza form 4. Watu wanaokaa na wake zao ndani wanaozaa, tunataka tuwaondoe. We ukae hapo tufanye nini? Kwa sababu huna uwezo wa kuzaa, huna uwezo wa kufanya shughuli za maendeleo, huna uwezo wa kubeba mgonjwa kutoka kitongoji fulani kupeleka pale. Sasa wakitoka vijana, wewe mzee ufanye kazi gani hapa? Hatupendi. Kama tulivyosema Nyamapinda, tutaendelea.